Unajua sisi tumekamilisha mchakato huu wa transformation kwa asilimia zote.
Mabadiliko.
Proper transformation imefanyika Young Africans. Yaani hawa wengine wamefanya fanya kichupli chupli, sisi tumefanya proper na tumepitia hatua kwa hatua. Tumesajili na sasa hivi tunakwenda hatua hii ya kusajili wanachama na washabiki. Bado hatujafikia pale tunapopataka. Nitumie fursa hii kuwaomba watu wetu, washabiki wetu, wanachama wetu wajisajili. Na uzuri nilikuwa namuuliza Edo hapa, Wasafi inasikika vizuri Mwanza? Akanambia 100%. Sasa nitumie fursa hii kuwaomba wanayanga. Na mimi mwenyewe asubuhi kesho nakwenda huko. Katika moja ya jambo nitakalokwenda kulipush na ambalo Young Africans wamenipa jukumu ni kuhakikisha kwamba tunasajili wanachama wa kutosha, tunasajili washabiki pale tutakapoanza wa kutosha. Mradi huu utatuingizia a lot of money. Huu mradi kama tukienda nao vizuri, sikufichi, itakuwa yani Yanga sio tu inayojitegemea, lakini Yanga ambayo inaweza kumsajili mchezaji yoyote wa kiwango cha Afrika.
Na ndio huko ambako nilikuwa nataka nielekee kwako Manara, nikuulize swali kwamba mnafanya usajili huu, mmewaambia kumekuwa kuna semina ambazo mnazitoa kwa wanachama ili wajue faida kubwa ambayo Young Africans itaipata kutokana na usajili huu ambao mnaufanya?
Tumeshafanya hivyo mikoa ambayo tumekwenda na tumefanya workshop nyingi, lakini tumewaita viongozi wa matawi, tumewakumbusha wajibu wao, lakini bado haitoshi. Haihitajiki tu semina, lakini inahitajika twende. Unajua watu wetu nilichokigundua, watu wanataka kuona Yanga. Pale mnapokwenda eneo la tukio ndio mwamko unapokuwa mkubwa, na mwamko huu unaenda sambamba na results. Ndio maana nimesema lazima haya mambo mawili yaende kwa pamoja. Huwezi kufanikiwa katika mradi kama huu wa kusajili wanachama na washabiki kama huwapi matokeo, brother. Young Africans wanataka matokeo sasa hivi kuliko kitu chochote. Wanahitaji ubingwa kuliko kitu chochote. Kwa hiyo lazima vitu hivi viwili viende sambamba. Ndio maana tunasisitiza lazima tushirikiane, tuwape watu matokeo, alafu baadaye wakati tunapata matokeo huku ili zoezi linakuwa rahisi. Tuna wiki mbili za break baada ya mechi dhidi ya Mbeya City. Zaidi ya wiki mbili, maana ni kama siku 18 hivi. Hizi tunataka kuzitumia effectively kuhakikisha kwamba namba ya watu waliojisajili inakuwa kubwa.
Sports Arena.